Jina naitwa Amiri Juma Kinyasi, ni katibu malezi, elimu na mazingira wa kata ya Mafisa kupitia jumuiya ya wazazi, lakini pia ni mjumbe wa serikali ya mtaa wa Mambi, ambao sehemu iliyotokea tukio. Nilipata simu majira ya saa 1 kasorobo kwamba kuna mwili wa mwanamama umetupwa katika minyaya, pia umejeruhiwa sana. Ikabidi na mimi nipige simu kwa mwenyekiti wangu wa mtaa, ampigia mwenyekiti akasema taarifa ninazo tayari, nasogea kwenye tukio. Basi tunafika pamoja, tunakuta kweli binti anayekadiriwa na miaka 25 mpaka 24 ambaye ameuawa kwenye mauaji ni mabaya sana. Mkono wake wa kulia ana jeraha kubwa la panga, kama ni panga haijulikani ni silaha gani ilitumika, lakini usoni pia ana jeraha kubwa sana. Binti ameuawa, hajulikani kwamba ametokea mtaa gani. Tumejaribu kuangalia sura, labda tutaifahamu, hatuifahamu. Anakaa mtaa gani hatujui, kwa mitaa hii mazingira kata Mafisa hatujui anakaa sehemu gani. Ndipo polisi wakafika katika tukio hili baada ya kupigwa simu na mwenyekiti, fika wakaangalia, kuchukua vipimo, kisha wakaruhusu wananchi waangalie, pia nao wananchi hakuweza kutambua. Lakini kiujumla tunasema sisi kama viongozi wa mtaa huu ama kiujumla kata nzima, tunasema tukio hili halikubaliki kwa mwananchi yoyote. Kama ana kisasi chake vya mapenzi vya kudhulumiana, basi ni bora kama ni mapenzi akaacha, kwani wako wengi. Lakini kama vya kudhulumiana, vyombo vya sheria vipo, wafuate ngazi za mwenyekiti ama polisi ama mahakama, aweze akapata haki yake kuliko kufanya mauaji kama haya. Ni mabaya na hastahili kwa mwanadamu yoyote kufanywa mauaji kama haya. Yoyote mwenye tabia hii basi ajifunze kutokea tukio hili, asiwe mwenye kulifanya tena, kwani anayemfanyia ni mwanadamu mwenzie kama yeye.
Kwa majina naitwa Hamadi Salum Kinyali, ni mwenyekiti wa mtaa wa Mambi, kata ya Mafisa, manispaa ya Morogoro. Nilipokea simu asubuhi ya leo kama saa 1 kasoro hivi kuambiwa bwana, maeneo maarufu tunaita Maguzoni pana mwili hapa upo, tunahisi ameuawa. Kweli saa 1 kamili mimi nikawa nimefika eneo la tukio. Baada ya kufika hapa nikakuta kweli mwili wa mama ambao anakadiriwa kati ya miaka 25 hadi 30. Katika kumwangalia tukaona kwa mkono wa kulia na jeraha la kama ni mtu aliyejeruhiwa na kitu chenye ncha, lakini mbele yake palikuwa na kisu kiko pale, na kile kisu nacho kilikuwa kimeloa damu. Lakini upande wa mguu wake wa kulia tuliona simu iko pale, aina vijana wanaita viswaswadu vile vidogo vile. Baada ya kuona vile, tukatoa taarifa polisi, tukawasiliana na mkuu wa upelelezi, na yeye kwa haraka kwa kweli amefika, tunamshukuru sana. Walipofika hapa wakauangalia mwili, wakafanya kazi yao, wakajaribu kugeuza ili sura ikae wazi, lakini wananchi hapa wote wamezunguka, hawakuweza kumtambua yule. Wito wangu kwa jamii inayozunguka haya maeneo wote, cha kwanza ushirikiano, kwa sababu haya matukio hayakubaliki kikweli duniani, hata mbele za Mungu. Vitabu vyote vimezuia matukio ya namna hii. Wito wangu ni kwamba tushirikiane, wanapokuwa na taarifa au swala lolote la namna hii wanapoona, watoe taarifa mapema kwenye serikali ya mtaa au polisi ili kuzuia ili tukio lisitokee matukio ya namna hii. Lakini pia limeshatokea, kama kuna mwenye ABC yoyote basi afike kwenye serikali ya mtaa atupe taarifa au aende polisi ili kuweza kuwabaini waliofanya hiki kitendo. Lakini umeniuliza ili tukio la pili, ni kweli hili ni la pili. Kuna la kwanza lilitokea 2017 mwezi wa 8 tulikuta hali ya namna hii. Lakini pia mwaka huu mwanzoni tuliokota maiti mbili za watoto ambao lile eneo la juu pale ikisadikiwa ni kama vile mtu ametoa mimba ya miezi kati ya 8 au 9 kasoro, kwa sababu viumbe vilikuwa vimekamilika kabisa.
Ndugu waandishi wa habari, Jeshi la Polisi mkoa wa Morogoro linathibitisha kutokea kwa tukio la mauaji ya mtu mmoja ambaye jinsia ya kike alitambuliwa kwa jina la Devota Gilbert mwenye umri wa miaka 20, ni mfanyabiashara kwa maana mjasiriamali, lakini mkazi wa Mwembesongo manispaa ya Morogoro. Haya mauaji yametokea usiku wa kuamkia tarehe 12 mwezi huu mwaka huu, na mwili wake ukawa umetelekezwa katika eneo la Mafisa kwa Mambi. Mtuhumiwa wa tukio hili ni mume wake naye ambaye amefahamika kwa jina la Boniface John, umri wa miaka 26, naye ni mfanyakazi wa machinjioni kule, mkazi wa Kichangani Morogoro, ambapo baada ya naye kutelekeza ule mwili, baada ya kufanya ile kutekeleza ile mauaji, aliondoka akiwa na pikipiki yake yenye namba MC 711 CQV aina ya Haojue rangi nyeusi hadi mtaa wa Kindibwa huko kata ya Bigwa manispaa ya Morogoro, akawa naye amejiua. Kwa hiyo na yeye amejiua mwenyewe kwa kujichoma kisu shingoni na tumboni, na chanzo baada ya kufuatilia inaonekana ni wivu wa mapenzi.
Ambao wawili hao walikuwa na mgogoro wa kifamilia takriban mwezi mmoja uliopita. Kwa hiyo miili ya marehemu yote imehifadhiwa katika hospitali ya rufaa ya Morogoro na tayari imeshatambuliwa na ndugu zao, na baada ya uchunguzi ule wa kitaalamu wataweza kukabidhiwa. Kwa hiyo jeshi la polisi linapenda kutoa wito kwa wananchi kutafuta suluhu sahihi ya migogoro ambayo inakuwa inaiandama familia zao au kupunguza hii mihemko ambayo inasababisha wivu wa mapenzi ambao mwisho wake unakuja kuleta madhara kama haya. Kwa hiyo tunashauri waonane na wataalamu wa ushauri nasihi kusudi waweze kuwashauri namna bora ya kuweza kumudu migogoro ambayo inatokea kwenye familia zao kuliko kuleta madhara ambayo tunaona yametokea.